Tumewasha.
Kitu ambacho siwezi kusahau, nakumbuka kamwambia wakati natoka ilikataliwa nyimbo. Na ndio nyimbo ambayo nilitegemea kwa studio yangu itakuwa kubwa. Yaani itanitoa na itamtoa Diamond, itamtoa na mimi. Ilipelekwa kwenye baadhi ya media, sikumbuki media gani, lakini ilikataliwa. Iliambiwa mixing mbaya. Ikachukuliwa CD ile ile ambayo imekataliwa, Diamond akarudi nayo. Akakaa kama siku moja mbili akapeleka tena. Kwenda kupeleka tena sasa hivi safi, wakati ndio ile ile. Kwa hiyo kuna watu wengine wana mchezo wa kukatisha watu tamaa. CD iliyopelekwa mwanzo wamesema mixing sio nzuri kwa sababu si studio mpya ifahamiki, yani unakuwa uaminiki. Akaichukua Diamond ile CD akarudi nayo. Mimi nikaisikiza kwa makini, nikamwambia tulia. Nikafanya kama nimeban CD nyingine lakini sikubani. Ikarudishwa CD ile ile, nyimbo ile ile, sijaimix tena. Ikaenda kusema hii bonge la ngoma. Bob kaimix vizuri, wakati nyimbo ndio ilikuwa ile ile. Kwa sometimes kuna watu wanakatisha tamaa sana. Yani isingeenda ile, pengine studio yangu isingekuwa kubwa au pengine bado ningekuwa nahangaika. Siku zote sababu ya mtu kutoka ni wimbo wa kwanza, hamna wimbo mwingine. Yes. Mbali na sanaa, maisha yoyote yale, unaweza kuwa na ndugu akupendi pasipokuwa na sababu. Unaweza kuwa unafanya biashara mtaani, kuna mtu analiruka duka lako kila siku, atenda hata duka la mbali, wakati duka lako lina bidhaa ambazo unahitaji. Kwa hiyo maisha ya binadamu ni wapo wema na wapo wabaya. Kwa hiyo tukilijua hili hatuwezi kuzungumzia sana. Tumweke Mungu mbele, tumuombe, tuwe tuna imani, tufanye kazi, tutafika kila sehemu. Riziki yoyote katika hii dunia haina dalali, huja moja kwa moja. Utabaniwa leo, utabaniwa kesho, utabaniwa kesho kutwa. Lakini Mwenyezi Mungu akisema huu ni wakati wako, hata yule aliyekuwa anakubania au apendi mafanikio yako atakuwa rafiki, atakupenda na atakuwa karibu nawe. Kwa hiyo siku zote Mungu akiamua kumpa mtu shani, mng'aro, hupendwa na watu wengine feki. Unaweza kuwa na mtu kama una rafiki lakini ni feki, kwa sababu huko katika wazifa fulani ataweka urafiki na wewe. Lakini hawa wanaowabana ni watu wenye roho tofauti. Na hawa watu ambao wanatia watu moyo ni wenye moyo wa kiungu. Tumeumbwa wengi, tupeane imani, tupeane imani. Tuombeane mema, kwa sababu msaada wangu upo kwako siku yote mimi ukinisaidia leo. Yes.
Tumewasha.